Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe yale ambayo yametufikia katika meza yetu ya habari, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kwa undani. Hatimaye uamuzi ambao umeweza kutolewa na serikali ya mrengo wa Kenya Kwanza kwa Rigathi Gachagua huwezi kuamini. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Vile mnajua, gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru ni mwandani sana wa kisiasa wa rais wa sasa William Ruto. Kuna yale ambayo amezungumza huwezi kuyaamini, na tunadai huenda matamshi ambayo ameyatoa yeye mwenyewe kumuomba Rigathi Gachagua msamaha. Anasema kwa niaba ya serikali ninaomba msamaha. Tunaelewa uchungu ambao watu wa Mlima Kenya mnapitia baada ya Rigathi Gachagua kung'olewa, lakini mimi kama gavana nimesimama kwa niaba ya serikali. Mimi si kuwa katika bunge la kitaifa, mimi si kuwa katika bunge la seneti wakati Gachagua alikuwa anang'olewa, lakini naomba msamaha kwa niaba ya hiyo serikali ya Rais William Ruto, kumaanisha ametumiwa na Ruto. Tusikize vile ameomba msamaha.
Kwa hivyo msikaseme ati sisi hatusikii shida zenu. Nataka mjue mimi kama gavana Waiguru nasikia. Mimi nimeelewa vile unasema. Nimeelewa uchungu. Nimeelewa zile shida mumesema mumekuwa nazo kwa sababu yetu. Wacha nianze kusema kwanza poleni sana. Mmepokea pole zangu kwa niaba ya serikali. Na ndio nasema najua mlisikia uchungu. Kwa sababu nimewasikiza, siwezi sema sijasikia vile mnasema. Mimi naishi, lakini hiyo uchungu isikuwe ndio inatutenganisha miaka 20 ambayo inakuja. Mimi ndio nimesema nijitolee hata kama sikukuweko. Mimi ni county government. County government haikukuweko. Sisi tulikuwa tu huku mashinani. Maneno ilikuwa kule bunge, si ndio? Lakini mimi nasema kama mlikosoa sana kwa sababu mimi niko kwa hii serikali, basi collective responsibility, wacha niseme pole sana. Pokeeni pole zangu.
Pokeeni pole zangu sana. Ujumbe huo huenda ni wa Rais William Ruto, umepitia kwake kwa sababu huyu ni mwandani wake wa kisiasa. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu uweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Washa kengele ili usikose kupata taarifa zingine kemkem ambazo tunazileta kwa kila siku. Now, I want to put Kirinyaga Governor Anne Waiguru's remarks into perspective so that we can understand what is really happening in Mlima Kenya politics. Kwa nini Anne Waiguru ametumia ama ametumika kuomba msamaha kwa niaba ya serikali kwa yale madhambi ambayo walifanyia Rigathi Gachagua? Point number 1. Mount Kenya politics. Siasa za Mlima Kenya zimebadilika, zimeenda upande huu mwingine. Hamna yeyote ambaye alikuwa nadhani ya kwamba Gachagua atakuwa na uzito wa kisiasa vile umaarufu wake umeendelea kuongezeka kila wakati. Na haya yameshuhudiwa kupitia kura za mchujo, ya nominations, kwa sababu kuna kiti ambacho ki wazi sasa hivi tunapoenda hewani cha ubunge katika eneo bunge wakilishi la Ol Kalou. UDA ikafanya nominations siku ya Ijumaa wiki jana kumtafuta nani anaenda kupeperusha bendera ya chama cha UDA. Aliyetangulia aliweza kupata kura 3,000 peke yake kwa kura zaidi ya 72,000 ambazo zimesajiliwa katika eneo bunge lile, na mwingine sijui 1,000 na mwingine sijui 400. Tukijumlisha zote kura za UDA zilipiwa zilikuwa 8,000 peke yake kwa nominations. Siku iliyofuata, siku ya Jumamosi, Rigathi Gachagua na chama chake cha DCP walikuwa wanafanya Kura za mchujo ama nominations, lakini watu hawakususia vile walisusia UDA, walijitokeza wengi, na yule aliyetangulia kupeperusha bendera ama kuchaguliwa katika chama cha DCP kupeperusha bendera katika uchaguzi mdogo ambao utafanyika tarehe 16 mwezi wa 7, sio mwingine anaitwa Sam Samies, aliweza kujizolea kura zaidi ya 12,000, na zile zingine mwingine 5,000, mwingine 6,000, mwingine 3,000, zote za DCP tukijumlisha zote zilikuwa 23,000 na kitu, kumaanisha walijitokeza wengi ikilinganishwa na wale ambao walijitokeza wakati wa UDA. Sasa wameona makali ya kisiasa katika eneo la Mlima Kenya kwa Rigathi Gachagua yanaendelea kupanda zaidi na UDA makali yake yanaendelea kudidimia. Ndio maana Anne Waiguru ametumika sasa kuomba Rigathi Gachagua msamaha kwa sababu wameshindwa kumdhibiti vile walikuwa wanasema. Baada ya miezi miwili ama wiki tatu hivi Rigathi Gachagua atakuwa amesaulika kisiasa. Na sasa hivi ameanzisha mchakato wa kusema fagilia wasaliti. Hata wakienda, hata huyu Anne Waiguru, kwa sababu yeye ni mwandani wa Ruto, akijaribu kukampeni kule penye anaongoza Kirinyaga, the ground is hostile, haiwezekani. Sasa ndio maana anaomba msamaha kwa sababu ya uwepo wa Rigathi Gachagua na siasa zake ambazo zinaendelea kukita mizizi katika eneo la Mlima Kenya. Point number 2, kwa nini Anne Waiguru ameomba msamaha na msamaha huu unamaanisha nini? Point number 2, Rigathi Gachagua's impeachment might be overturned. Najua Gachagua aling'olewa mamlakani kupitia bunge la kitaifa na seneti, na kesi inaendelea kwa sababu haijakamilika kufikia sasa. Rigathi Gachagua anadai hela zake za miezi hii yote ama arejeshwe katika ofisi ambayo alikuwa anashikilia kwa sababu hakuwa na makosa. Na tena anasema ya kwamba hakukabidhiwa nafasi ya kuenda kujitetea katika bunge la seneti kwa sababu ripoti ya hospitali ina confirm ama inathibitisha kwamba alikuwa mgonjwa. Hakupewa fursa, ila tu spika wa bunge la seneti Amason Kingi alienda mbele akaendelea na maseneta wakamung'oa pasipo mkabidhi Rigathi Gachagua nafasi ya kujitetea katika bunge la seneti. Sasa hayo ndio yanaendelea mahakamani. Sasa expect Gachagua's impeachment to be overturned. Huenda mahakama sasa hivi itabadilisha ama itatoa uamuzi wa kusema ya kwamba Rigathi Gachagua hastahili kuwa impeached, arejeshwe katika kiti ambacho alikuwa anashikilia, la sivyo alipwe mshahara na marupurupu kwa miaka 5 yote kwa ujumla. Kwa hivyo ninaona there is chances impeachment hii kuwa overturned ama kubadilishwa. Wait and see. We are in Kenya and we are still on this platform to inform you what is really happening when it comes to political affairs. What do you think? Msamaha wa serikali unastahili kukubaliwa na Rigathi Gachagua? Niandikie katika sehemu ya maoni, ndio au la. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content also at the WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.